Mchezo ukitokea amefungwa lakini atapata goli.
Ni moja kati ya eneo ambalo Mwalimu Fadlu amelifanyia kazi pakubwa sana kuhakikisha kwamba kwenye kila mechi tunafunga bao. Na ukiangalia mechi ambazo tumecheza, ukitoa Al Ahli Tripoli kule Libya, ndio mechi pekee ambayo tulitoka bila bila kule Libya. Lakini kuanzia hapo kila mechi ya kwenye mashindano ya Afrika kwa maana ya kombe la shirikisho, nilisikia wanasema hatulitaji kwa jina kombe letu, tunataja wazi kwamba tunashiriki kombe la shirikisho na we are very proud kushiriki kombe la shirikisho. Na sisi hata kama tungeshiriki Mama Samia Cup tungejivunia vile vile kushiriki kombe hilo. Muhimu umefanya kitu gani ndani ya kombe hilo? Mnyama yuko robo finali as we speak right now. Kwa hiyo sisi Simba Sports Club, moja ya eneo ambalo tulilifanyia kazi kubwa ni eneo la ushambuliaji. Mwalimu Fadlu amekuwa ametengeneza timu ambayo ina uwezo wa kutengeneza nafasi na kufunga, na ndio maana haishangazi mpaka away Simba inaweza ikapata bao. Rejea Simba ya mwaka jana tu, ilikuwa ni ngumu mno kupata ushindi, ngumu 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 mno kupata ushindi ugenini. Nakumbuka msimu uliopita Horoya kwao 1-0 wametufunga. Mechi nyingine Raja wakatufunga hapa 3-0. Tukaenda kufufukia Vipers kwa Uganda tena tukapata goli 1-0. Kwa hiyo msimu uliopita kulikuwa kuna changamoto ya scoring, lakini msimu huu Mwalimu Fadlu amefanya kazi kubwa kwenye kutengeneza ubora wa washambuliaji na tunakula matunda hivi sasa.
Semaji, bado mnajenga timu kama ambavyo mnasema?
Tumalizie. Ya, bado tunajenga timu, bado tunajenga timu.
Sasa mnajificha hapo kwenye timu.
Yes, hatujifichi. Tuondoke, kamanda amechoka.
Swali la mwisho kabisa, Ahmed, ulivyokuja tu hapa Mwembe Yanga, wakati mashabiki washajitokeza kwa wingi, watu wakadhani kwamba utawekwa mwamvuli na wewe utakaa sehemu ambayo yenye kivuli na kuitazama game, lakini ikawa ni tofauti na vile ambavyo mashabiki wameona. Ujumbe gani ulikuwa unapeleka kwa mashabiki wewe kukaa katikati ya jua na kuitazama mechi, na hali ilikuwaje wakati unaitazama?
Semaji hapo kwa hujajibu. Wale waliosema kikosi cha Simba hakiwashtui, una ujumbe wote?
Wameshashtuka.
Ala umelia.
Kesho na Simba amke saa ngapi? Unganisha wote.
Tunawajibika pamoja, ndio kauli mbiu yetu ndani ya mechi hii. Kwa hiyo isingekuwa busara wewe umekaa chini ya tenti alafu wanasimba wenzio wanapigwa na jua, ama umekaa chini ya mwavuli wenzako wanapigwa na jua. Kwa hiyo ilikuwa wanachokipata wenzangu na mimi nawajibika kupata hicho hicho, kwa sababu tunawajibika pamoja, na tunapokuwa Simba sisi sote tunakuwa ni sawa. Kwa hiyo kama ilazimika kuangalia mpira kwenye matope, tungekaa kwenye matope, kwa sababu sisi wote ni kitu kimoja.
Waliosema kikosi cha Simba ilikuwa kiwashtui.
Jana nasikia umepigwa Almasuri.
Wamenipiga
Ili nitalifanyia kazi kuanzia kesho.
sasa.
Ili nitalifanyia kazi. Vurugu zinazofanywa na mabouncer wa Yanga nitalifanyia kazi.
Kwamba unaanza kuzungumza kwanza kesho.
Nitalifanyia kazi. Wewe chukua hiyo, nitalifanyia kazi. Vurugu ambazo mabouncer wa Yanga ya mwisho ameshapita baba.
Swali la mwisho msemaji,
Vurugu ambazo mabouncer.
mnaongoza kundi lenu, mnaongoza kwenye ligi, ujumbe gani ambao
Kuna swali la mwisho, tuamke saa ngapi kesho?
Mwamke saa ngapi?
Ratiba kuanzia kesho Januari.
Twende wapi kaka?
Na mwamke kabisa.
Tuamki, acha tuwaleni bana. Tumefanya kazi kubwa. Waamke wale wengine wale wasiokuwa na.
Unapigwa siku hizi uwanjani.
Nitalifanyia kazi. Waandishi wote ambao mnapata madhila uwanjani kwenye mechi za Yanga, nitalifanyia kazi. Nimeona vurugu mnazofanyiwa mkiwa mnatekeleza majukumu yenu, niwahakikishie nitalifanyia kazi. Na wale mabouncer tutadili nao perpendicular. Wamewafanyia nyie vurugu na wamewafanyia mashabiki wetu vurugu. Sasa tunawakumbusha tu, ubaya ubwela hauchagui rangi.
Na umekuwa inject.
Hata mchezo ukitokea amefungwa lakini atapata goli.
Ni moja kati ya eneo ambalo Mwalimu Fadlu amelifanyia kazi pakubwa sana kuhakikisha kwamba kwenye kila mechi tunafunga bao. Na ukiangalia mechi ambazo tumecheza, ukitoa Al Ahli Tripoli kule Libya, ndio mechi pekee ambayo tulitoka bila bila kule Libya. Lakini kuanzia hapo kila mechi ya kwenye mashindano ya Afrika kwa maana ya kombe la shirikisho, nilisikia wanasema hatulitaji kwa jina kombe letu, tunataja wazi kwamba tunashiriki kombe la shirikisho na we are very proud kushiriki kombe la shirikisho. Na sisi hata kama tungeshiriki Mama Samia Cup tungejivunia vile vile kushiriki kombe hilo. Muhimu umefanya kitu gani ndani ya kombe hilo? Mnyama yuko robo finali as we speak right now. Kwa hiyo sisi Simba Sports Club, moja ya eneo ambalo tulilifanyia kazi kubwa ni eneo la ushambuliaji. Mwalimu Fadlu amekuwa ametengeneza timu ambayo ina uwezo wa kutengeneza nafasi na kufunga, na ndio maana haishangazi mpaka away Simba inaweza ikapata bao. Rejea Simba ya mwaka jana tu, ilikuwa ni ngumu mno kupata ushindi, ngumu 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 mno kupata ushindi ugenini. Nakumbuka msimu uliopita Horoya kwao 1-0 wametufunga. Mechi nyingine Raja wakatufunga hapa 3-0. Tukaenda kufufukia Vipers kwa Uganda tena tukapata goli 1-0. Kwa hiyo msimu uliopita kulikuwa kuna changamoto ya scoring, lakini msimu huu Mwalimu Fadlu amefanya kazi kubwa kwenye kutengeneza ubora wa washambuliaji na tunakula matunda hivi sasa.
Semaji, bado mnajenga timu kama ambavyo mnasema.
Tumalizie. Ya, bado tunajenga timu, bado tunajenga timu.
Sasa mnajificha hapo kwenye timu.
Yes, hatujifichi. Tuondoke, kamanda amechoka.
Swali la mwisho kabisa, Ahmed, ulivyokuja tu hapa Mwembe Yanga, wakati mashabiki washajitokeza kwa wingi, watu wakadhani kwamba utawekwa mwamvuli na wewe utakaa sehemu ambayo yenye kivuli na kuitazama game, lakini ikawa ni tofauti na vile ambavyo mashabiki wameona. Ujumbe gani ulikuwa unapeleka kwa mashabiki wewe kukaa katikati ya jua na kuitazama mechi, na hali ilikuwaje wakati unaitazama?
Semaji hapo kwa hujajibu. Wale waliosema kikosi cha Simba hakiwashtui, una ujumbe wote?
Wameshashtuka.
Ala, umelia.
Kesho amesema amke saa ngapi? Unganisha wote.
Tunawajibika pamoja, ndio kauli mbiu yetu ndani ya mechi hii. Kwa hiyo isingekuwa busara wewe umekaa chini ya tenti alafu wanasimba wenzio wanapigwa na jua, ama umekaa chini ya mwavuli wenzako wanapigwa na jua. Kwa hiyo ilikuwa wanachokipata wenzangu na mimi nawajibika kupata hicho hicho, kwa sababu tunawajibika pamoja, na tunapokuwa Simba sisi sote tunakuwa ni sawa. Kwa hiyo kama ilazimika kuangalia mpira kwenye matope, tungekaa kwenye matope, kwa sababu sisi wote ni kitu kimoja.
Waliosema kikosi cha Simba kilikuwa kiwashtui.
Jana nasikia umepigwa Almasuri.
Wamenipiga.
Kidogo.
Ili nitalifanyia kazi kuanzia kesho.
Sasa
Si kazi.
Ili nitalifanyia kazi. Vurugu zinazofanywa na mabouncer wa Yanga nitalifanyia kazi.
Kwamba unaweza kuzungumza kuanzia kesho.
Nitalifanyia kazi. Wewe chukua hiyo nitalifanyia kazi. Vurugu ambazo mabouncer wa Yanga ya mwisho wameshapita baba.
Swali la mwisho msemaji,
Vurugu ambazo mabouncer.
mnaongoza kundi lenu, mnaongoza kwenye ligi, ujumbe gani ambao
Kuna swala la mwisho, tuamke saa ngapi kesho?
Mwamke saa ngapi?
Ratiba ya kuanzia kesho Januari.
Twende wapi kaka?
Na mwamke kabisa.
Tuamki, acha tuwaleni bana. Tumefanya kazi kubwa. Waamke wale wengine wale wasiokuwa na.
tunapigwa siku hizi uwanjani.
Nitalifanyia kazi. Waandishi wote ambao mnapata madhila uwanjani kwenye mechi za Yanga, nitalifanyia kazi. Nimeona vurugu mnazofanyiwa mkiwa mnatekeleza majukumu yenu, niwahakikishie nitalifanyia kazi. Na wale mabouncer tutadili nao perpendicular. Wamewafanyia nyie vurugu na wamewafanyia mashabiki wetu vurugu. Sasa tunawakumbusha tu, ubaya ubwela hauchagui rangi.
Na umekuwa inject.